Huduma ya umeme sio anasa, ni huduma ya msingi kabisa ambayo kila mwananchi anastahili kuwa nayo. Na Msomera ni kijiji cha kimkakati na kijiji cha mfano ambacho tunaonyesha ni namna gani hata kwenye kijiji cha kawaida kwa nini lazima watu wawe wanatumia umeme. Na hii inatafsiriwa sasa kwenye maendeleo ambayo wanajiletea kila siku. Watu waliokuwa wanatumia mashine za diesel sasa hizi wanaweka mashine ambazo watatumia nishati ya umeme. Watu ambao walikuwa wanashindwa kufungua saluni hata za kunyolea, sasa hivi wanafungua saluni, wanavuta umeme, wanatoa huduma ya saluni. Maeneo ambayo kulikuwa hakuna kabisa umeme kwenye mashule, kwenye zahanati, sasa hivi kuna umeme, wananchi wanatumia na vipimo vinaweza vikafanyika hata siku nzima. Tumejenga kituo cha polisi pale, huwezi kuwa na kituo cha polisi lakini hauna umeme. Kwa haya yote yanaonyesha commitment au azma ya serikali kuhudumia wananchi wake. Tukajenga tena nyumba nyingine awamu ya kwanza, nyumba 1000 ambazo tayari zimeshakamilika. Tunajenga nyumba nyingine 1500 kuwa na jumla nyumba 2500 kwa wilaya ya Handeni, na mwezi wa Julai utakapofika nyumba hizi zitakuwa zimeshakamilika zote 2500, ambapo hiyo ni sehemu ya nyumba 5000 ambazo serikali imeamua kuzijenga. Nyumba hizi zote lazima ziwe zina nishati, lazima ziwe zina umeme, ziwe zina sola au ziwe zinatumia gesi kwa ajili ya kupikia na matumizi mengineyo. Yote haya serikali imefanya kupitia Wizara ya Nishati, kupitia TANESCO, kupitia REA. Tunavyozungumza miradi inaendelea pale. Gharama ya miradi yote ambayo imeshatekelezwa katika eneo hili ni zaidi ya bilioni 60. Kwa hiyo nichukue fursa hii kipekee kabisa kwanza kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Nishati ambaye pia ni naibu waziri mkuu wetu kwa namna ambavyo ameendelea kuisimamia sekta, lakini pia niwashukuru sana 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 watumishi na watendaji wa TANESCO na REA. Na hili niliseme kwa makusudi kabisa kwamba wanafanya kazi katika mazingira ambayo sio mepesi kama ambavyo mtu anaweza akafikiria. Nchi yetu ni kubwa, miundombinu ya barabara saa nyingine ni changamoto. Tumekuwa na changamoto kubwa ya mvua kufika kwenye maeneo mbalimbali, lakini wafanyakazi na watumishi wa TANESCO na REA pamoja na wakandarasi wameendelea kupambana kuhakikisha kwamba miradi hii inakamilika. Kwa hiyo kipekee nifikishe sana sana shukrani zangu na salamu zangu za heri kwao kwamba wanafanya kazi nzuri, wanajitahidi. Najua mara nyingi watu wanakuwa ni wepesi sana kuwalaumu TANESCO, kuwalaumu REA. Umeme haujafika, nguzo hazijafika kwangu, kuna hiki kuna hiki. Lakini nyuma ya pazia hawajui kazi kubwa ambayo watumishi na watendaji wa maeneo haya mawili wanafanya. Kwa mimi kipekee niwashukuru na kuwapongeza sana kwa namna ambavyo wanafanya kazi.
Nishati tupo kazini.